Choma nyama hawa.
Tuenjoy dunia pana maisha matamu, oya mahomeboy, tule ujana maisha matamu, leo mlingoi, oya wana maisha matamu, mbingu haipoi, oya pambana maisha matamu. Leo, leo ndo leo, leo, leo ndo leo.
Namkaribisha Mama Kalekwa aseme kidogo. Masaga mshenzi kabisa mtoto. Nimeweka hapa hela zangu amebeba. Mshenzi kweli mtoto. Ni pale mke wa buzi anavyompa zawadi mtoto wake. Mwanangu Mwiga, hawa ni watu wamekuja. Jamani. Niseme nini mimi? Au nimwite alimsangu? Jamani. Tunashukuru sana. Sasa hii inakuja pindi Waislamu walipopeleka dini yao ya Kiislamu kule Ufipani kwa kina Bwana Feliksi kule kwa Wafipa. Sasa Waislamu walipofika pale Ufipani wakawaambia, jamani ndugu zangu Wafipa, wakamchukua mtu mmoja alikuwa anaitwa Obedi, wakampa jina Asani, wakamsilimisha na mke wake, wote wakawa wamesilimu dini. Ilifika siku ya kwanza wakawapa masharti yao, wakawaambia, sisi kama Waislamu tunataka mvae kanzu. Wafipa wakakubali. Mara ya pili wakawaambia, sisi kama Wafipa tunataka mvae barakashia. Wafipa wakakubali. Siku ya tatu tena wakawaambia, sisi kama Waislamu tunataka msile kitimoto. Wafipa ndo wakasema hivi, na nukuu, wakanena. Sasa huyo ni mwanaume akanamwambia mke wake alivyorudi nyumbani, akamwambia, oh, mama Lieta, sasa mbona hao jamaa wamekuwa hivi? Walisema tusivae kanzu, tuvae kanzu tukavaa. Wakasema tuvae barakashia tukavaa. Wakasema tukate kafyono tukakata. Wakasema tusiwe na mbuzi Katoliki. Mama Olipa, mimi narudi Roma. Narudi Roma. Naongea kama Eric Buzi. Wewe Mbwiga wewe. Hii ni mbazi. Haya, masikia. Sasa hizi keki hizi watakata leo tutaona. Nashukuru sana.
Makofi kwa wingi kwa askari 66. Wanakuambia.